Saa zingine umejifungia baraka zako kwa sababu ya kutinda mkukula nite baba, wewe mwambie wacha waende. Wacha waondoke. Uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Watu wanaweza sema kitu kichote tu, wanaweza sema mambo yote tu. Oh, Anthony hakuna mahali anaenda, tutaona. Waambie uaminifu wa Mungu haufungwi na muda yote. Leo sina kitu, kesho Bwana ataonekana. Leo ananichekelea, kesho Bwana atanibadilisha. Haleluya. Leo utatembea miguu, kesho Bwana atakufanya uendeshe gari yako, kwa sababu uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Guza rafiki yako, mwambie barikiwa na hiyo, manake hiyo ni ya kwako. Praise the name of the living God. Haufungwi na muda. Hapana. Haufungwi na muda. Hata kama mambo ni mazito namna gani, uaminifu wa Mungu haufungwi. That's why Biblia inasema kwamba pale juu uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Na maandiko pale Biblia inasema ameiweka nchi nayo inakaa. Aliweka, yeah? Misingi, thank you. Ameishikilia. Ameisimamisha. Na yeye imesimama kwa sababu ni mwaminifu. Tunapatia watu viongozi, tunawapatia uongozi na kuambia uchumi inaenda. Kai, Mungu atusaidie. Na huyu mtu tumempatia tu miaka 2, 3, 4. Nakwambia kama ni unga inapanda juu, kama ni majani inaenda juu. Kwa nini? Kwa sababu pale wameenda hawaonyeshi uaminifu. Mtu amepatiwa hiyo idara, ameingia hapa na matumbo yake hapo, ni kukula, ni kuya. Ha? Akipatiwa kamradi fulani afanye, anasema ni kamilioni 5, anaweka 300 hapo ndio inafanya hapo. Mwaka moja, 2, 3 ile mradi inaboromoka. Kwa sababu si mwaminifu. Nchi yetu kama ile siku tutapata mtu ambaye ni mwaminifu, nakwambia hii Kenya hata mkate tutanunua 20, tutanunua 20, si ati imeenda. Hapana. Hapana. Tukiangalia zile baba yetu wametuongoza pale nyumae, walikuwa waaminifu bwana. Hao watu walikuwa na roho ya kuserve Kenyans. Wakisikia kuna mahali ambapo kuna njaa, mwolio ilikuwa inapelekwa huko. Saa hii hata mkikufa na njaa hakuna. Kapo huko. Vindu vichinjanga. Alafu tunaanza kusema, oh, mimi si wa siasa, sitakangi siasa. Na tunaombea hawa wawe mabunge. Tunaombea hawa wawe ma prime minister, pastor. Mimi sasa nikisikia hapa kuna mtu mmoja ambaye anasimama MCA. Na mkampenia ile mbaya sana. Mtaongeanga hiyo ingine tukiwa tumesimama 2022. Mtabaki mkisema, oh, pastor ameingia kwa siasa, wewe msinde mnoe. Unaona naweza furahia aje nikijua hapa kuna prime minister ambaye anakuanga wa hii kanisa. Nikikohoa anaitika. Sasa wewe unataka kunitoa kwa hiyo mafuta. Pastor wetu siku hizi anazunguka na magari huku akikampeni ameacha neno la Mungu. Inategemea na mentality yako. Hivyo ndivyo unaona watu wanaanguka. Oh, siku hizi mimi siwezi kumalisha si mwanasiasa asimama. Ya kuja hapa aongee. Wa kuja hapa aongee. Bora atujengee kanisa naende na huko. Mbinguni kwani ni kwangu? Oh, niko online. Thank you. Hallelujah. Mbinguni si kwangu. Bwana asifiwe. Si kwangu. Ninakwambia kaa vizuri na Mungu twende mbinguni. Hey. Wewe utatoa milioni zako hapa siku za mwisho utabaki wapi? Utabaki hapa. Na mimi ni paya, lakini maombi yangu twende na wewe. Inategemea mtakaaje na Mungu. Hallelujah. Sasa ile siku tunaweza kuongea, oh, watu wani wabaya, watu wani. Na sisi kama Wakristo ndio tunapaswa kuwaombea wao wazuri. Sasa mpaka tumeingia na watu wa dunia, oh, watu wa si wazuri, watu wani wabaya, na tunataka watoto wakae ma ministers huko. Tunataka siku moja ma Emmanuel wangu awe jaji mkuu na asimamishe 2022 ili watu wapite vizuri, kuwe uchaguzi uko sawa. Manake ni jaji mkuu. Alafu unasema, oh, hawa watu si wazuri. We yako unasomesha ikuwe nini? Unasomesha wako akae nini? Unasomesha wako awe nini? Jaji mkuu. Ati Nyasaye. Doctor. Oh, daktari. Yeah, thank you. Very nice. Pokea hiyo Israel, yeah? Yeah, in Jesus name. Nakuja na sadaka tukimaliza. Kuna vitu zingine haziendangi hivyo. Hallelujah. Uaminifu wa Mungu namba 3. Okay, tulikuwa hapa namba 2 nikasema uaminifu wa Mungu hauzuiliki kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna siku moja kuliinuka Farao, ukasema kana kwamba kumeinuka Farao ambaye asiyemjua Yusufu. Kuna maandiko yananenea hapo kitu kama hiyo. Kuna watu wana Israeli wakaanza kusema, oh, kuna Farao ameinuka hamjui Yusufu.
Shida si Farao. Bwana asifiwe sana. Shida si Farao. Tatizo sio Farao ati amjui nani, amjui Yusufu. Tatizo ilikuwa huyu mtu anamjua Mungu mugani? Huyu mtu sasa ameinuka kuwasimamia, anaamini Mungu mugani? Kwa hivyo kama anaamini Mungu mwingine, anaweza wafanyia kila ambacho anataka. Bwana asifiwe sana. Ukiongozwa na mtu ambaye ana Mungu na ajui Mungu na amuelewi Mungu, anaweza kufanya vitu vingi sana. Sasa shida haikuwa huyo, ni ile huyu mtu ambaye ameinuka, tegemeo lake na imani yake ameweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu waliteta sana, lakini si Mungu aliwabadilisha. Namba 3, uaminifu wa Mungu unaweza kuthibitishwa na kuthibitika. Uaminifu wa Mungu means uaminifu wa Mungu unaweza kupimwa na Mungu, ameusimamia akauweka kwenye maandiko, anaweza upima. So Mungu ameupima uaminifu wake kwa kuweka kwa neno lake. Sasa unaweza pima uaminifu wa Mungu kupitia neno lake, kana kwamba kila alisema kwa wana wa Israeli kama alifanya. Na kwa hivyo kama alisema kitu fulani kwa wana wa Israeli akafanya, basi elewa Mungu yeye ni mwaminifu na uaminifu wake unaweza thibitishwa na udhibitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu hapa sasa akisimamishwa hapa niulizwe, hata kuna watu pastor tukisaini zile signature za kutuma watu outside, huyu mtu pastor ni mwaminifu, kuna mahali ambapo nitafikiria kabla niweke signature. Kuna mahali nitafikiria sana. Manake huyu mtu nasikia anaanza kuwekwa kuwa wa upande wa kihela. Na yeye ati si taithi, tie taitha, ni mwizi hapa kanisani. Nyaume ndiye kiesu. Mimi haya siwezi weka. Ambia kwanza enda alafu kesho kuje nikuelezee vile kuko. Bwana asifiwe. Yeah. Tukiwa Huruma pale kuna watu walikuwa wanakujanga hapa, pastor, oh, pastor, ninatafuta pastor yote tu aniwekee signature, kuna kazi hapa. Nikikujua aje? Mwambie atafuta pastor mwingine. Mimi siweki signature. Naweza signature ya kwenda ukaimbe. Alafu naanza kutafutwa. Maana sasa signature yangu iko pale na namba yangu ya simu iko pale. Ati next of kin ama ni what, next of whatever. Sijui vitu kama hizo. Garanda. Is it yeah? Garanda, yeah. Garanda. Alafu sasa niweke jina yangu na wewe ni mwizi uende ukaimbe. Alafu nisikia hapa nikipigwa simu. Pastor Martin, yes. Kuna mwizi ako Kamiti, amefuka, ametoka Kamiti akaenda Ukambani. Na ni mshirika wako. Yeah. Hiyo siwezi. Bwana asifiwe. Hallelujah. In the book of Psalms 89 1 to 3. 89, some hapo. 89, uaminifu wa Mungu unaweza thibitishwa na kuthibitika. Na hivyo ndivyo mimi nataka leo nikuombee leo. Uaminifu wa Mungu uthibitike katika maisha yako. Wale ambao wanakuona wanaona mtu ambaye aendi mbali. Before the end of this year, Bwana akufanyie muujiza mmoja tu wa kukusurprise in Jesus name. Kwa sababu uaminifu wa Mungu unathibitikanga katika maisha ya mwaminie. Now, inasema nini? That is Psalms 89:1. Psalms 89. Tunaenda kumalizia.
89 Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele.
Kwa kinywa changu
Kwa kinywa changu
nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako.
Uaminifu wako.
Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele.
Maana nimesema, Fadhili zitajengwa milele.
Katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu.
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwambia Daudi Fika hapo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nimesema, namba 2, fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimemfanya agano na mteule wangu Daudi. Fadhili zangu huthibitika. Ni Mungu anaongea hapa. Fadhili zangu huthibitika. Nilisema pastor, Mungu akasema nitaleta watu wa kucheza vyombo wakati wangu ukifika. Ukikuja hapa lunch hours ndio unaweza jua ni kweli. Kwa sababu fadhili zake, uaminifu wake huthibitishwa. Na ukithibitishwa unathibitikanga. Yeye si kama ango yako, yeye si kama shosho yako, yeye si kama sister yako. Hapana.
Anaposema amesema. Huyu Mungu anaposema amesema. Wapendwa, sisi ndiye tumekaa kando na Mungu kwa sababu hatuonyeshi uaminifu. Ile siku tutaelewa nguvu ya kuonyesha uaminifu kwa Mungu. Kuna vitu hazihitaji kufanyiwa deliverance, kuna vitu ambazo hazihitaji ni kufanyia maombi, zinajiletanga enyewe. Zinajiletanga pastor. Kwani pastor anafanyanga deliverance na nani? Eh? Nani anafanyanga pastor? Kuna siku mlikuja kunibingirisha hapa. Achilia mtume, achilia mtume, achilia mtume. Ile siku ninaanza ingiwa na hiyo, najua mnaweza nitandika sana. Mlipisha kizazi. Pa! Tuona hautu ikauma. Siku hiyo hata mtu ambaye hajaitoa pepo anaweza toa. Amekisua amenguza mguu. Alipisha kizazi. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwangu, deliverance hakuna mwenye ananiwefanya. Amen. Unajua nimekuambia si lazima nikuwekelee mikono. Sio lazima, it is not a must. Kuna vitu zingine zinafanyikanga mtu wa Mungu automatically kwa sababu ya wewe na Mungu wako. Uliza rafiki yako sasa, kufika hapo unaona mko na relationship aje na Mungu wako? Hata kabla tuingie kwa worship ile ambayo inakuja, uko aje na Mungu wako? Wewe ni mwaminifu kwake? Ukiwa mwaminifu kwake atakupatia funguo za kuingia mahali unataka. Bwana asifiwe. Wengine mmepatiwa funguo tu za washroom na huko nje na Mungu. Hamwezi fungua mahali pengine, huko tu kuwingu ya ekomi ekomi molika. Lakini kuna funguo Mungu hawezi akakupatia. Hawezi. Sasa ukibarikiwa na milioni 1 utakuwa wazimu. Sasa lazima upatiwe hiyo ya kumi kumi huko nje mbao mbao. Milioni. Ukipatiwa saa hii, nakwambia ile ushuhuda utatoa hapa ni ya Kiingereza. Hello, hallelujah. Praise the Lord. I'm well. Well. I love the Lord. Yes. I'm going far. Okay. Dada amebarikiwa, ametuletea shida. Finished. Na kuambia wale ambao tujui Kiingereza tunarudi shule. Tunarudi shule tufundishwe. Maana sasa kile Kiingereza kinatoka hapo juu ya milioni. Milioni tu. Ama tuende kwa 10,000. Kuna mtu akipokea hawezi kuja kanisani. Atashinda hapo na remote. Nzora mwa. Ni nzora tu, anapindua nzora pande hii, anawatch ile ya Monday, anawatch ya last Saturday. Ya, karibu awaambie simrudie tena nione hiyo ingine imepita sijaona. Maana anajua kuna 10,000 ziko mahali kwa blanket. Mungu anashindwa na huyu nikimpatia mbao si nikwisha. Sasa ndio naona tuko levels. Ambia rafiki yako hivyo ulivyo ni kulingana na uaminifu. Acha kunikasirikia wewe mwenye kwanza hatia. Acha kunikasirikia sio mimi. Si muongeleshe, ongeleshe huyu ndanda mwambie si mimi. Ni kulingana na uaminifu wako. Rachel, ni kulingana na uaminifu wako. So nikiwa na hii 10 yangu na wewe kuna kumbuli, kana kumbuli ndanda. Twende mbinguni. Ni kulingana uaminifu wako. Nimewambia hizi vitu ziko. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nyuma anaweza toka nyuma aende mpaka mbele. Ni kweli ama si kweli? Ya. Na mtu wa mbele anaweza toka akae nyuma. Mwanze kuuliza kwani huyu alirogwa na nani? Na venye alikuweko nazo lakini sasa kumeendaje? Ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu that is only the key. Mungu anaweza kaa pamoja na wewe na aonyeshe fadhili zake kwako. Kwa nini sasa alifanya Danieli achukuliwe katikati yao na akapatiwa mamlaka mpaka funguo? Mfalme akasema huyu nimempatia mamlaka yote, kila kitu Danieli ongoza. Ninyi wengine 120 kaeni na huko. Praise the name of the living God. So Mungu akitaka kudhibitisha uaminifu wake kwako atathibitisha. Na mimi naombea mtu mmoja leo, Bwana amrehemu katika jina la Yesu. Na Mungu akusamehe kama kuna mahali ambapo umeona sijakuwa mwaminifu. Leo nitakuombea neema ya hiyo iondoke na uanze upya katika jina la Yesu. Na wewe ukianza upya leo usirudi nyuma tena, kwa sababu Mungu anataka kudhibitisha uaminifu kwako. Si mtu mmoja asema amen. Twende namba 4 kwa jina la Yesu. Hallelujah. Namba 4, uaminifu wa Mungu ni mkuu. Uaminifu wa Mungu ni mkuu. Hallelujah. Nafsi ya huyu mwandishi ambaye ni mwandishi wa Maombolezo. Nisomee hapo Maombolezo. Maombolezo Kiswahili ni Lamentations. Ni kweli? Yeah, Lamentation. Nisomee Lamentations chapter 3 verse 23 to 24. Mistari mbili tu. Yeah, nataka niende nimalizie ya 5 alafu Tuachilie hawa watu wetu. Waimbaji mtaimba wakati wa MC Papa akisimama na watu wake, kwa hivyo mtaturuhusu. Amen.
Amen.
Ya, tutoka hapa nataka tutoe sadaka, then niombee watu wawili tu waaminifu. Mungu hakuondolee hiyo. Hata kama ni wapi ambapo umekuwa tu unaona mimi si mwaminifu, aidha kwa fungu la kumi, kwa sadaka yako, mahali unafanya kazi, aidha kwa mzee wako, aidha kwa ndoa yako, aidha kazini. Leo tu mwambie Mungu, Baba, leo nifungue niwe huru. Leo nianze upya. Na hiyo yote nimwambie Mungu aifute kwa kitabu ambacho kimeandikwa kibaya, akuandika kwa kitabu kizuri. Na kuanzia leo uanze upya. Amen. So inasema nini? Maisha inasema nini?
Maombolezo ngapi?
3 mstari wa 23 na 24.
Aha. Inasema 3:24 inasema
Yeah. 23 na 24.
ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Uaminifu wako ni mkuu.
Bwana ndiye fungu langu,
Bwana ndiye fungu langu.
usema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ndiye fungu langu, usema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainie yeye. Tukirudi pale juu, kwa sababu uaminifu wako ama uaminifu wake ni mkuu sana. So mwandishi wa Maombolezo hapa anaongea kwa roho yake, nafsi yake. Inasema namna gani? Anamaanisha namna gani? Nitamtumaini yeye kwa sababu uaminifu wake ni mkuu sana kwangu. Mimi hakuna kitu ambacho kama mchungaji nimetoa kufika mahali nimefika. Mwimbaji alisema kwamba ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijakuwa nini? Hey, yeah, pastor, itakuwa rahisi baba. Itakuwa rahisi. Ni mkono. In other words, pastor, ni uaminifu wa Mungu wake kwako. Wake kwako. Ama kuchangua katikati ya huyu mama na huyu mwingine, wewe peke yako. Akakushika, akakunyanyua. Si elimu? Haukuangana? Hapana. Si kwa sababu ango yako ni askari? Hapana. Kwa sababu uaminifu wake ni mkuu sana, akakupatia kila ambacho amekupatia. Kufika hapo, nafsi yako naiambia, nafsi yangu umuhimidi Bwana, kwa sababu uaminifu wake ni mkuu sana kwangu. Oh. Sasa ungekuwa mtu ambaye ameshaondoka kwa hii dunia, aungekuwa, unaona hiyo kichwa ilikuwa inakuuma last year. Hiyo kichwa tu, hiyo ndio ungeenda nayo. Hiyo kichwa ama hiyo corona. Hiyo tu. Hiyo tu, siku moja uliamuka tu kama sasa huwezi enda mahali. Ilikuwa target ya kuondoka. Kaburi ilikuwa imeshachimbwa. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, uaminifu wake ni mkuu sana, Bwana akaonyesha uaminifu wake kwako. Na hakuna sadaka ulitoa, na hakuna kitu ulifanya, ni uaminifu ulifanya kazi. Ni kitu gani sasa saa hii unaweza mpatia Mungu isipokuwa roho yako kuifungua tu na kumwambia Bwana Jehova, ni wewe tu. It is only you. Hakuna kitu nimefanya. Mimi ni nani kwako? Nikitoka nikiangalia mahali imetoka, Bwana, si ati kuna kitu nimefanya kinaweza fanya niwe qualified kufika hapo. Watu wako na pesa wameenda. Mimi hata niko na ile kidogo, niko na ile mbao yangu, lakini naishi kwa sababu Mungu umeonyesha uaminifu kwangu. Anasema nitamtumaini yeye. Sina kitu kingine cha kutumainia. Watu wametumainia biashara, wametumainia wale watu wako wakubwa wakubwa. Nasema kwamba fulani akiwa kwa serikali siwezi nikanguzwa na mtu. Unaweza nguzwa. Kile kinakutetea ni Mungu anaonyesha uaminifu kwako. Hicho tu peke yake. Hakuna kitu kingine? No, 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 no. Hakuna. Na ndio maana unaona tunapokuambia tafadhali fungua moyo wako tumwabudu Bwana. Yaani unaona ni kama kawaida, yaani unaona ni kama tunakusumbua. Ndio maana leo nimeambia Mungu, Baba, jitafutie watu ambao wako na roho yako. Roho yako tu. Watu ambao wako na roho, kitu roho bora. Watu ambao wako na roho bora. Na wale ambao wanahitaji hiyo roho, Bwana wapatie.
Ndiposa tunapoingia katika kumwabudu Mungu, hata evening anayekuja, Bwana, watu wako wasio watu tunapokuja hapa kuangalia vile ambavyo wamevaa, tumekuja kuangalia vile vyombo zinachezwa. Hapana, kwa sababu this is your service. Na leo nataka Bwana niweke msingi wangu wa kukuonyesha ninakupenda kupitia kuabudu. Nawe Bwana, ninajua utaonyesha uaminifu wako kwangu. Watanisemanga, watakusema, lakini hawatakuweka chini na hawatakumaliza, utazidi kuendelea. Mtu mmoja asema amen. Namba 5, kwa jina la Yesu. Uaminifu wa Mungu hauna mshindani wala kushindana na yeyote. Uaminifu wa Mungu kwako hauna kushindana. Haushindani na chochote. Hata mganga hawezi zuia uaminifu wa Mungu kwako. Kwanza tumeona ile ya Danieli pale juu. Biblia inasema kwamba wakainuka wengi ili watafute makosa, waandike barua wapelekee mfalme, mwambie huyu kijana ameimba ama kijana huyu amefanya makosa yote. Wakatafuta kosa, wakaumwa na mawazo, wakiwaza wataanzia wapi. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwa Danieli, kwa sababu uaminifu wa Mungu kwako haushindani na upingani ya chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Psalms hapo 89:5 inasema nini? Hapo tu Psalms 89 inasema nini, mtu wa Mungu? Tumalize na hiyo. Yeah.
Zaburi.
Ndio tuwe na hiyo wanawa. Yeah. Kufanya nini? Ai. Mnasema hivyo nikatize hii message. Msijaribu. Kwanza achieni hapo. Psalms 89:5.
Ee Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako.
Malabagadadada. E Bwana, mbingu zitasifu maagano yako.
Uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu.
Uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Mstari wa E Bwana mbingu, mstari wa 5 na 6.
Mstari wa 6.
Mpaka 8.
Maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana?
Sikiza. Ni nani katika mbingu anaweza linganishwa na Bwana?
Mungu huogopwa sana
Mungu huogopa sana
barazani pa watakatifu.
Barazani pa watakatifu.
Ni wa kuhofiwa kuliko wote
Ni wa kuhofiwa kuliko wote
wanaomzunguka.
Ni wa kuhofiwa na wote wanaomzunguka. Mstari wa 8 anasema nini?
Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe?
Bwana Mungu wa majeshi, Ni nani aliye hodari kama wewe?
He Yahu,
Yahu.
Na uaminifu wako unakuzunguka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia vile Daudi anasema kwamba nitazisifu, nitazisifu mbingu. Mstari wa 5, nitayasifu mbingu, zitayasifu maajabu yako. Uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Mbingu litasifu uaminifu wako. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, ulikuwa unasema kwa wale yako mwine ya mabia. Ame kaimu gwicha ume kala iba. Kaimu endo ni mukwatisie. Hala. Hizi nyimbo za zamani pastor ni tamu. Mabia makemwine ya ke ala kuikulia. Hebu jiulize, ukikataa kumuimbia, mwimbaji anasema mawe itamuimbia. Wewe ni Mkamba. Pigieni Mkamba makofi. Na kama utamuimbia, jiulize utakuwa wapi. Sasa wewe wakati nakwambianga piga makofi umenyamaza, unajiulizanga kwa nini sasa kama sitapiga ni nani anapiga? Bwana asifiwe sana. Hapa juu kama anasema, Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako. In other words, kule juu mbinguni kuna vitu na kuna ndege, na mbinguni zaidi malaika wako. Wazee 24 wako huko. Watalisifu jina la Bwana. Biblia inasema kwamba wanainama na kuinuka wakisema mtakatifu, mtakatifu uhimidiwe. Manake tumeuona uaminifu wako. Bwana asifiwe sana. Kila ambacho kinapaswa kufanyika sasa kuanzia saa hii ni kujua kana kwamba uaminifu wa Mungu kwako hauwezi ukashindana na chochote. Hauwezi ukashindana na chochote. Wakijaribu kufunga pande, Bwana akakupatia namba nyingine ya kuendelea kumtumainia na uaminifu na sina kuzidi. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Na uaminifu wa Mungu jua kana kwamba ni tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Hivyo kama hauna uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu ndani yako halifanyi kazi, haliko. Amen. Bwana asifiwe sana. Kila kidogo ambacho unafanya, kifanya kwa uaminifu. Amen. Kila kidogo unafanya, kifanya kwa uaminifu. Usifanye vitu ndio uonekane. Usifanye vitu ndio tukusifu. Hapana. Fanya kitu Mungu aliye juu mbinguni aseme, pamoja na mbingu kunipatia utukufu, hata mwanangu amenipatia utukufu. Praise the name of the living God. Pamoja tu na malaika kule kunisifu, mwanangu ni mwaminifu. Ni mwaminifu sana. Madirisha itafunguka. That is the key. Cha Bwana kufungua kazi yake kwako ionekane. Neema ambayo unataka kwa biashara, onyesha uaminifu. Wale ambao mnafanya, wale ambao mnashuka na wale ambao mnashona manguo, si mshone manguo na uaminifu. Amen. Shona manguo na uaminifu. Tuko pamoja hapo Joshua? Oh, ushonaje manguo? Bwana asifiwe sana. Kila ambacho unafanya, fanya kwa uaminifu. Hata bosi mwenyewe atapata kibali kwako na wewe upate kibali kwa bosi. Aseme kana kwamba nitakuongeza mshahara. Na mshahara inaongezwa, by the way. Inaongezwa. Bwana asifiwe sana. Nilisema kana kwamba wakati nilikuwa nafanya kazi napomalizia, mimi kama kuna mtu alikuwa mwaminifu ni pastor. Hai, mimi nilikuwa mwaminifu. Unajua mtu ni vizuri kujielewa, pastor. Nilikuwa mwaminifu. Mpaka kuna muhindi mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. I think pastor unamjua ule muhindi aliendanga. Yeah? Alikuwa rafiki yangu. Hata kuna jina ambalo alikuwa ananiita nzuri sana, tamu sana. Yeah. Nzuri kabisa. Sitaki kuisemea hapa. Nzuri kabisa. Kwa sababu ya uaminifu. Muhindi mmoja tu akaenda akaniletea kiatu ya 3000, pastor. Kwa sababu anapoona nikiambiwa fanya hii kazi, anajua tu kama pastor ndiye nimempatia hiyo kazi aifanye, anaifanya kwa uaminifu. Hakuna kuma njaro. Silikwambia kana kwamba hata kama ni mangoi nilikuwa nangoa mangoi ana kuwa masatani. Hata nikingoa hapa nilikuwa najua kazi inaendelea kwa uaminifu. Lakini kuna mtu ambaye saa hii ako kazini kule kwa washroom anashinda huko. Lo lo lo, njaro. Njaro yo. Unashindia huko. Sijui kama unanielewa, wewe hujawahi fanya kazi ya kuajiriwa by daughter. I think hujawahi fanya. Eh? Unashikilia yako unasikia kwenda hata kama usikii kwenda, unaenda tu. Unajifinyilia uende. Na unaenda tu na urudi. Si hata kuna hivyo tu. Yaani tu niende hivi angalau nipumzike nikirudi. Kuna watu hata saa hii hawezi pewa kazi kwa sababu si waaminifu. Si mwaminifu. Sasa ni mwaminifu aje? Umepatiwa kazi kutoka asubuhi hujafanya. Unapokuja bosi anakupigia kelele. Hii kazi usifanye faster faster. Upate time hata kama ni kupumzika upumzike. Lakini sasa kama wewe utakuwa ukifanya wakati bosi amekuja ndio unaingia sasa kwa kompyuta. Sasa na macho ya Mungu inaona kule juu mbinguni. Bosi ataanza kusikia moyo wake ni mzito sana kwako. Ataanza kusikia moyo wake ni mzito. Na akisikia ni mzito, basi atakwambia kesho usikuje. Kuna kitu nataka kwanza kufanya. Nataka kufanya renovation kwa hii kazi yangu. Kwa hivyo nitakupigia simu alafu ukuje. Kwisha maneno. Hey pastor, hii nilisimamishwa kazi. Shida ni nini? Mimi hata pastor sielewi ni nini. Wewe si mwaminifu. Wewe kuja uniambie pastor sijakuwa mwaminifu kwa boss. That's why nimesimamishwa kazi. Manake wewe simamisha kazi bure bila sababu. Ni mimi mnanidanganyanga tu. Mimi pastor sijui kwa nini nimesimamishwa. Kuna sababu. Eh? Iko ama iko? Ai wewe, ambia rafiki yako iko. Lazima iwe. Ni kweli au si kweli? Yeah. Iko. Unajua kama wewe ni mwanadada unaanza ajiliwa na huyu mzee. Si ni kweli? Na uanze kuleta tabia zingine za kufijicho. Eh? Alafu mama Virginia ajue. Aseme huyu msichana kuanzia leo asikanyange hapa aende. Hallelujah. Amen. Amefinya jicho, thank you. Bwana asifiwe sana. Yeah. Na unajua mzee sasa hana authority nyingine, mama ndiye anaongea. Usimamishe.
Sasa unakuja kuniambia pastor, mimi hata sijui nini, si ulifinya. Niambia pastor, mimi ni jicho tu nilitingiza hivi nikitoa mbu. Akaona ni kama nampenda. Nikasimamishwa. Sasa hapa nikwambia, fungua moyo wako mwanangu, niambie ulikuwa unapendana? Ndio nisema nyuma yangu, Bwana Yesu nisamee, nilipendana mke wa wenyewe. Si Mungu anataka straightforward. Unajua shida yenu ile toba mnaomba, ile toba mnaomba amusemi ukweli. Si useme ukweli. Ukipiga magoti hapa na nikupatie microphone, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nilifinya jicho, nilifinya jicho. Nikatamani kupenda, nikatamani kupenda. Si useme hivyo tu, haleluya. Bwana asifiwe. Ndio Mungu hata sasa akuondolee hiyo jicho, akupatie macho yako ujionee kwako badala ya wenyewe. Sema amen. Onyesha uaminifu. Uaminifu ndio Mungu anataka. Praise the name of the living God. Uaminifu ndio Mungu anataka. Kanisani hili tutainuka kama tutakuwa waaminifu. Ile kazi mnafanya praise and worship team hapa kwa madhabahu, fanyeni kwa uaminifu. Baba iketho mkoro kunga mabambe. Mkora. Mkora, mkora. Ndipo na mikora wa madhabahuni. Are we together? Tuko pamoja hapo? Kama mtaki nikiweka sengenge hapa. Bwana asifiwe sana. Kama mtaki nikiweka sengenge hapa na gate nifunguange na kufuli, kuweni waaminifu. Amen. Mkiwa waaminifu tu kushika microphone hapa, hakuna ile si utaangalia wale wanakuja ni akina nani. Itakuwa ni hallelujah. Lakini kama wewe si mwaminifu, hallelujah. Huyo ni mkora ako kwa madhabahu. Huyo ni muuni. Muuni ndiye anakuanga namna hiyo. Yeah? Unajua na kitabu tulikuwa tunajua wale watu wako na njaa. Nakwambia tu hata ukienda kwa wenyewe unaona macho tu iko namna hiyo, unaona nyenyewe hii na njaa hii. Hii njaa ya mwete. Hii ni njaa imemleta. Kwa sababu macho yote iko nje. Sasa tuko mbele za Mungu, kama leo tunaenda kuabudu leo na tuko online. Mpaka watu wa YouTube wanaona mikora iko miko. Hallelujah. Are we together? Bwana asifiwe sana. Uaminifu ndio Mungu anataka. Uaminifu. Wale ambao mmeolewa na kuolewa, onyesha uaminifu kwa mume wako. Onyesha uaminifu kwa mzee wako. Wale ambao mnachumiwa, wacha kushikanisha tano. Hata kuna ya Michael, kuna ya Githurai, Kayole, Kiambu na Soweto. Na zote umezipanga kama hawa. Nimefika hapa tu. Umezipanga hivyo. Ya Githurai, ya Michael, Soweto. Paka ya Fair. Ati raunda. Sasa hii njui kama kuna ya Soweto. Na ya Soweto anjui ya raunda. Manake wewe anawekwa box kivyake. Anafungwa. Hii inawekwa kwa ngunia. Ongera kanyoaza. Inafungwa. Yeah. Inafungwa. Sasa unakuja pastor, mimi siku hizi Mungu amenisahau. Si wewe ndio utoe hii kwa ngunia. Ndio utoe hii kwa carton. Na hii sijui umeweka kwa wapi, ufungue hizi zote. Unakuja niambie pastor niko na sita, sielewi, nimechanganyikiwa. Kwa hiyo before uniombee, niombee roho ya kuchanganyikiwa. Hiyo nitaishika mateka vizuri na nikupinge kofi ya kuondoka. Hiyo inatolewa pa. Achilia. Maana kuna kofi alafu discipline. Sinaendanisha pamoja hivi. Yeah. Siku nyingine utaniletea hiyo ya kusema nikuondolee confusion. Utaniongelesha kwa umbali. Uta keep distance. Pastor, confusion ya iko ninasikia iko mbali. Maana unajua kuna kofi ya discipline. Bwana asifiwe sana. Yeah, ni uaminifu pastor. Kwa sababu Mungu akiwa juu hawezi akakupea. Kama uko na hiyo zote hawezi. The same same wanaume ni hivyo. Mungu hawezi. Ile siku utakuwa mwaminifu. Mwambie Bwana, mimi moyo wangu nimeufungua. Jehova, nilikuwa na 10 na yote nimefungua. Leo nitafungua mtu katika jina la Yesu. Waachilie hiyo 10 na 20 na hiyo 5 20 na 10 na 20 ziondoke. Umbaki hivyo ndio sasa Mungu ajilete mwenyewe. Ya, akulete mwenyewe, akushike mkono akwambie huyu ndiye wako. Chukua. Umepatiwa kulingana na uaminifu.
Na umepatiwa ile kitu unawezana nayo. Utajapa kitu ambayo unawezana, umepatiwa ile unawezana nayo. Akienda 20 na wewe unaenda 21. Kelele. Aidi tunaelewana? Yeah? Kwani nani anaweza mzee wako? Si ni wewe. Wewe si ni wewe unaweza mzee wako? Akiongea 20, ongea 21. Mkae level moja hapo hivyo. Che kuniambia ati pastor wewe nilisukuma sana jana. Hata wewe ulisukumana. Hata wewe ulisukumana. Akiwa 90 ulikuwa 91. Ndio maana ulisukuma zaidi sasa ilipopita 92 ukakuja kwangu. Sasa mimi na yangu zikifika 92. Eh? Na kwangu nao inaweza kuwa ni 50 na 51. Sasa umeanza kuletea mzigo mwingine. Nitabeba zote kweli? Hallelujah. Praise the name of the living God. Ile siku tutakuwa waaminifu. Ambia rafiki yako kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Hivyo tu mwambie hivyo, kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Na yeye Mungu aonyeshe uaminifu kwako Joshua. Hii level tuko nayo mtu wa Mungu, tutatoka hii level kama tutakuwa waaminifu. Kwa kile kidogo uko nacho, dhihirika na hiyo ndugu. Kesho Bwana ataleta ingine, atafungua njia. Kuna jamaa mmoja tu njia yake ilifunguka tu kwa kusema inaona kama una nani maumie kamiti, kuweta tu, kuongea tu. Alisema tu, niliwapata wakiwa wamekaa mahali. Nikawauliza mnaenda wapi? Wakaniambia, nikajua hawa ni mali shababu. Nikapinga simu, milioni 60 imeingia. Ngai. Kumbe Mungu ni mwaminifu. Kumbe Mungu hakuna mahali hawezi tengeneza njia. Si watoke wengine alafu tukutane hapa raunda. Mimi nitawasema, mimi nitawasema. Nisema nimewapata hapa raunda. Na nikimbie. Asiwezi kaa hapo. Ninasema na ni sasa mnichukue nikiongea nikiendanga. Yeah. Yeah? Na wafuata. Lakini kwa umbali. With a distance, eh? Bora kamera inichukue nione ni mimi nilisema wa kwanza. 60 million iingie. Sasa wewe umefanya nini? Hakuna, maana wewe si mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ndugu unajua ni uaminifu nimefanya apatiwe hiyo. Sijui kama naona vizuri, ni uaminifu. Kwa sababu ingekuwa si mwaminifu angesema, oh, ai, siwezi wasema. Hata angesema, angewaambia njia ya kwenda Garissa ni hii. Ndeni. Na waende. Lakini kwa sababu alijua hawa si watu wazuri kulingana nawaona. Akachukua kasimu kake akapiga, "Hello, yeah, mkubwa, yeah. Kuna watu ambao siwaoni vizuri hapa. Yeah. Wapi?" Wakakuja wakapata ni wale watu. Jamaa saa hii anakula 60 million. Tukiwa hapa Nairobi. Eh? Na hako kisha wanasema ati hapa Nairobi ndio kuna pesa. Ndugu, ni uaminifu utakuweka Nairobi. Nyumbani kwanza kuko nazo. Manake zinakuja hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuonyeshe uaminifu. Pokeeni neema ya kuwa waaminifu kuanzia leo. Bwana abadilishe maisha yako, Bwana abadilishe roho yako, aweke roho ya uaminifu. Haleluya. Kila ambacho Mungu atakifanya kwako, atakifanya kwa sababu ya uaminifu. Tusimame kwa miguu yetu. Oh my God. Karibu sana mtu wa Mungu. Haleluya. Oh, thank you Father. Inua sauti yako dakika moja tu, mwambie Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana. We love you Jesus, we praise your name. Thank you Father because you are mighty. Inua sauti yako dakika moja tu, mwambie Bwana, ninaomba Mungu wangu Bwana ukanisamehe yote ambayo Bwana.